Ya kutoa mimba. Ukiona dalili hizi, basi tambua kwamba upo kwenye hatari zaidi. Ninaongea na mwanamke ambaye una tabia ya kutoatoa mimba mara kwa mara. Dalili ya kwanza, kama utakuwa unatokwa na damu nyingi kupita kiasi, ambapo wewe itakusababishia uwe hatarini. Unaweza ukasababisha kifo, kwa sababu damu nyingi ikiwa inatoka mwilini inaweza ukaishiwa nguvu, unaweza ukaishiwa damu mwilini vile vile. Kwa hiyo kama una tabia hiyo inabidi uache. Lakini dalili ya pili, unakuwa unahisi kama mimba bado haijatoka. Dalili ya tatu, unakuwa unakosa nguvu, yani nguvu inakuwa inaisha mwilini kabisa. Lakini dalili ya nne, unapata harufu mbaya ukeni. Dalili ya tatu, unakuwa mnyonge, yani unakuwa mzoofu, yani kama ni mtu ambaye hana amani. Kama ni wewe mwanamke ambaye una tabia hizi, inabidi uache. Na kama umewahi kutoa mimba na haujawahi kutatu, na kama ulishawahi kutoa mimba na ukakaa hivyo hivyo bila kujifanyia chochote, tambua kwamba kizazi chako kiko hatarini. Kwa hiyo chukua hatua leo ili uweze kutibu hilo. Ni changamoto kwa sababu mirija inaweza ikawa inaziba na ukashindwa kupata ujauzito tena kwa sababu ya zile damu ambazo zinatoka mara kwa